Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa ni chini ya kapeti kwamba watu wengi sana walikuwa wafahamu, lakini kwa hivi sasa nadhani kila mtu anafahamu, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile ambazo zina trend zaidi katika social network na kukufafanulia kwamba ni kipi exactly kilikuwa kikiendelea kati ya marehemu Ruge Mutahaba na mwanamuziki wa Bongo Flava Nandy. Sasa Nandy ameeleza kuwa kwa mara ya kwanza kabisa jinsi anavyojisikia jinsi msiba ulivyotokea wa mkurugenzi na mwandalizi mzalishaji wa vipindi vya Clouds Media, yani bwana Ruge Mutahaba aliyefariki huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa Nandy akipitia ukurasa wake wa Instagram leo kwa mara ya kwanza kabisa ameandika kuwa kila mtu ana mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake, na jinsi ya kukutana na huyo mtu inaweza ikawa ni ndefu, ikawa ni matuta, inaweza ikawa ni ndefu ikawa na matuta, mara nyingine inaweza ikawa inakuchosha, lakini mwisho wa siku kila mtu na kila kitu kinakuja kuwa sawa. Sasa Nandy aliandika kwamba vile vile aliendelea kwa kuandika kwamba wanaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya mwenyewe. Watakuwepo hapo kukupa mrejesho chanya na watakubeba kwenye safari yako ya kwa moyo wote. Watanzania wanakupenda. Umegusa maisha ya watu kama kwa namna tofauti tofauti. Ulizaliwa kuwa kiongozi, ulikuwa na moyo wa kutoa. Pia vile vile Nandy hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba Ruge, ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana, ulikuwa kila kitu kwangu. Ruge, ulielewa ndoto yangu. Ruge, ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nakata tamaa, yani na give up. Ruge, uliona ndoto yangu na haukuwa na wasiwasi nayo. Ulipopumzika, naweza kukuhakikishia nitafanya ujivunie. Nitaendelea kuenzi na kuziishi hekima zako, na nitafanya juhudi kila malengo tuliyopanga pamoja. Nakupenda sana, nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi. You are the best thing that ever happened to me. Roho yangu. RIP. So huo ni ujumbe mrefu sana ambao ameandika bibie Nandy au African Princess, ambapo alikuwa akiexpress jinsi gani anavyojisikia baada ya msiba wa Ruge, yani kutoweka kwa Ruge duniani. Nandy jinsi anavyojisikia amejiexpress katika ukurasa wake wa Instagram na akaweka video ambayo inamuonyesha Ruge akiwa anacheza na mbwa. So hicho ndio kitu kilichotokea, ni kwamba Nandy amedondosha hizo update, lakini pia vile vile kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwamba Nandy alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na Ruge, lakini hilo jambo ili upate ukweli basi kuwa karibu na channel yetu. Pia usiache kusubscribe, kisha subscribe kisha bonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na hata update moja tunayopost katika channel hii. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram kwa jina moja tu, yani d_Pablo, utanikuta pale, unaweza ukapeana mawazo na vitu vingine kama hivyo DM. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.